Tayari Fidel, Wakenya wanasemaje?
Naam, shukran sana mwenzangu hapa mjini Kakamega. Wakenya wanazidi kusubiria siku hii ya kihistoria. Macho pamoja na masikio yameelekezwa katika bunge la taifa hapa nchini. Waziri wa Fedha John Mbadi anatarajiwa kusoma bajeti ya trilioni 4.8, bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2026/27. Kama unavyoona hapa mjini Kakamega, heka heka za biashara za shughuli za leo zinaendelea, ila Wakenya wameanza tu kutarajia mambo kadha kutoka kwa bajeti itakayosomwa na Waziri Mbadi. Hivi leo nimeungana na mwenzangu katika sekta ya masuala ya bajeti na fedha hapa nchini, atueleze tu yeye kibinafsi matarajio yake ni yepi, ikizingatiwa kwamba Waziri Mbadi atakuwa akisoma bajeti hii hivi leo. Anza na jina na tueleze matarajio yako ni yapi?
Sana. Kwa jina naitwa Paul Odongo, mkazi wa Kakamega. Na mimi pia ni mtu wa civil society, lakini matarajio yangu ni kuwa tukiangalia ile finance bill ya 2026 2027, tumeona kuwa gharama imeshapanda juu, meaning that mambo za fuel imeongezeka. Wale ambapo wanasafiri unapata kuwa fare yao imepanda juu, alafu pia the commodities, chakula itakuwa juu kule supermarket. So hiyo deni ambapo iko juu, that is 1.1 trillion, itatusumbua sana kama sisi ambapo tunatoa ushuru. So tunataka tuone uwazi ama transparency, accountabilities in terms of service delivery kama sector education na afya na mambo za security. Tunataka tuone kama ni education strike zimekuwa juu zaidi. Tunataka tuone kuwa infrastructure zikuwe za kutosha, mambo ya syllabus ikuwe covered in terms of the books and also equipment in the institutions. Another thing in the under securities, tumeona kuwa kuna challenges. Kenya haijakuwa na ile terrorism, so tunataka kujua hii pesa inaenda wapi, is it for tear gas ama inaenda wapi? Nataka tuone ikienda security sector itumike vipi. Alafu mambo za afya, kuna mambo za challenges za SHA. Nataka tuone kuwa madawa itoshe kwa hospitali zetu kama ni Kakamega hapa, na wagonjwa waweze kuwa na hope katika hii government.
Labda serikali iliweza kusema kwamba bajeti ya mwaka huu itaangazia masuala ya uchumi, kuleta ajira kwa vijana. Una maoni gani kuhusu suala hili?
Kwanza ningesema kuwa vijana wamekosa kazi, 20%, asilimia percent ya wa vijana hawajapata kazi. So inabidi wa create a lot of employment, the youth hub, innovation and other things. So tunataka kwanza huyu rais wetu Ruto ahakikishe kuwa ana kwanza kuhusika wananchi na wale vijana wote wapewe ajira ya kutosha. Wamesema mambo za Nyota Grants ama kazi mashinani, lakini unapata wale wenye wamesoma kutoka university hawajapata kazi. So they need to create more hubs and industry and all the investor wakuje hapa kwa hii nchi. Lakini shida ni deni. Deni tayari ni almost 12 trillion ambapo inabidi wa reduce, watoe hizo debt strategy and reports so that tujue madeni yetu inaenda wapi na irudi chini kabisa. Gharama ya maisha imekuwa zaidi na imesumbua sana vijana. No wonder demonstrations za kuwa sana kwa sababu vijana hawana kazi.
Asante sana. Naam, shukran. Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia ni maoni tu ya wakazi hapa mjini Kakamega. Ujumbe mmoja ikiwa ni gharama ya maisha pamoja na kodi. Kumbuka serikali iliweza kusema kuwa bajeti ya mwaka huu itaangazia masuala ya uchumi pamoja na kutengeneza nafasi za ajira miongoni mwa vijana. Ila wakazi wengi hapa mjini Kakamega, kama ulivyosikia, wana wasiwasi. Wasiwasi huo unachangiwa na nini? Wasiwasi huo unachangiwa na jinsi serikali ina mpango wa kukopa shilingi zaidi ya trilioni 1 ili kufidia bajeti hii. Je, Waziri John Mbadi ataweza kusawazisha mizani kati ya kulipa madeni makubwa ya taifa hili au kuangazia masuala ya uchumi ya wananchi? Fidel Mbaraka, kaunti ya Kakamega.
Shukran sana Fidel kwa tathmini hiyo na pia kuzungumza na mmoja wa wakazi kutoka kaunti ya Kakamega. Mtazamaji, tunazidi kupata hisia zako katika mitandao yetu ya kijamii na pia kupitia nambari yetu ya SMS ili tujue mengi tu ambayo unayo kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka huu, tukisubiri ama tukiwa na ile subira ya kumngoja yule ambaye ni waziri wa fedha John Mbadi kufika katika majengo ya bunge na kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2026 2027. Tuelekee katikati ya jiji la Nairobi. Mwandishi